Karibu sana wapendwa tena wasikilizaji wa Mzabibu TV. Majina yangu ni APOSTLE NICODEMUS. Tukaweze kusikia tena neno la Mungu. Nataka ukachue mambo mawili muhimu ambayo ukiyajua utajua kupigana vita vya kiroho na hata kushinda. Kuna kupigana na kushindwa na kuna kupigana na kushinda. Sisi tunatamani kupigana na kushinda. So nataka tukasome kitabu cha Esther mlango wa 5 kuanzia mstari wa 3. Hapo mfalme akauliza, unataka nini Esther? Niambie unachotaka na utapata, hata kama ni nusu ya ufalme wangu. Esther akamjibu, ukipenda ewe mfalme, uje leo pamoja na Hamani kwenye karamu ninayoandaa kwa ajili yako mfalme. Mfalme akatoa amri Hamani aje upesi kama Esther alivyoomba. Basi mfalme na Hamani wakaenda kwenye karamu aliyoiandaa Esther. Walipokuwa wanakunywa divai, mfalme akamuuliza tena Esther, unataka nini? Niambie nawe utapata. Ombi lako ni nini? Hata kama ni nusu ya ufalme wangu utapewa. Esther akamjibu, ombi langu ni hili: kama urati, ewe mfalme, kukubali ombi langu, basi naomba wewe na Hamani muje kesho kwenye karamu nyingine nitakayowaandalia. Wakati huo nitakujulisha ombi langu. Wapendwa, kama kuna kitu ambacho pia kimetufanya sisi kushindwa katika vita ni kukuwa na haraka. Unapotaka kushinda vita vya adui wetu, unakuwa mvumilivu. Esther alielewa wazi ya kwamba Hamani anataka kumwangamiza na anataka kuangamiza Wayahudi, lakini ameenda mbele za mfalme. Mfalme anamuuliza, niambie chenye unataka sasa hivi. Esther anamwambia, kuja nyumbani kwanza na ukuje na Hamani. Yule Hamani ambaye anamkaribisha katika nyumba yake ni yule ambaye ameandika mabarua akaamuru watu wakufe mwezi wa 12 tarehe 14. Na Esther alipata ujumbe huu, ako na barua ambayo alitumiwa na Mordekai, anajua mpango huu jinsi ulivyoanza mpaka mwisho. Lakini anaambia mfalme, karibu karamuni pamoja na Hamani. Sasa wewe jiulize mpendwa, wewe ni kwa nini wewe na mimi hatuwezi kufanya mambo hayo? Kwa sababu hatuna roho ya kuvumilia na hatuna hekima kama ya Esther. Kawaida ya watu huku nyumbani, unapata mtu ameshindana mwenzake, hata hawezi kumsalimia. Akimuona mbele anatengeneza njia yake, anayepata mkono. Lakini kinyume na Esther, yeye anaambia mfalme, Hamani ambaye ni adui wake wa kuangamiza maisha yake pamoja na Wayahudi wote, anaambia mfalme ya kwamba aje nyumbani na yeye, na ili hali anajua. Lakini wewe hata umesikia tu, hauna uhakika, hauna evidence ya kwamba huyu mtu anapanga mabaya juu yako, lakini unakataa kusalimia mtu. Lakini Esther ako na evidence, ako na barua, lakini anasema karibu nyumbani. Sasa kitu cha kwanza, kuwa na hekima na uvumilivu. Hiyo ndiyo mbinu ya kwanza ambayo watu wenye hekima walitumia kushinda vita vya kiroho. Jambo la pili litakalofanya ushinde, Esther alitambua ya kwamba vita hawawezi kuenda bila dhabihu, na Hamani alikuwa ametoa 10,000 ya dhabihu kwa akaunti ya mfalme ili apate mamlaka ya kuangamiza Wayahudi. Lakini Esther alijua wazi ya kwamba Wayahudi watatoa sadaka, na katika hali hiyo Esther aliweza kutafuta nafasi ya kutoa dhabihu yake, ndiposa atoe ripoti yake. Akaambia mfalme na Hamani ya kwamba waje nyumbani. Alitaka Hamani aende kwake na mfalme aende kwake. Wakati Hamani anakula kwa vyakula vya Esther, hiyo chakula ya Esther ilikuwa ni dhabihu ambaye ameitoa kwa madhabahu yake.
Ili ya kwamba akaruhusu nguvu ya madhabahu ya Wayahudi ambayo Esther anaabudu pamoja na Mordekai, madhabahu ikaweze kupigana madhabahu ya Hamani. Lakini mpendwa, wewe hata hauna evidence, haujatoa dhabihu yoyote, lakini wewe umesimama, hautaki kusalimia mwenzako, hautaki kumuona mbele, hautaki afanikiwe. Hiyo ndio upungufu ambayo Wakristo tuko nayo. Maandiko yatuambia katika Warumi 12 ya kwamba adui yako akiwa na njaa mpe chakula, adui yako akiwa na kiu mpe maji anywe. Eti ukifanya hivyo utakuwa unampalia makaa kichwani pake, na makaa haiwezi kuwa juu ya mtu na mtu akaishi. Na hivyo ndivyo Esther alitumia hiyo mbinu, akaleta Hamani nyumbani kwake ili akule. Katika kukula hiyo alikuwa anakula dhabihu, na hiyo sadaka, matoleo ya Esther, dhabihu aliyoitoa katika nyumba yake, ilisababisha madhabahu ya Hamani kunyamaza na kuangamia. Na sasa baadaye Esther akaanza kueleza shida yake. Alipoeleza shida yake, mfalme alisikia. Ni kwa sababu ya nini? Tayari katika ulimwengu wa kiroho dhabihu ya Esther ilikuwa imeangamiza dhabihu ya Hamani, na Hamani akabaki bila nguvu, maana nguvu zake zimeharibika kupitia kwa dhabihu. So wapendwa, wakati umepata habari, uko na evidence ya kwamba kuna mpango mbaya unapangwa juu yako, inafaa pia ukachukue hatua, uombe Mungu, kuwe na uvumilivu, nawe pia uende utoe sadaka yako, dhabihu yako, madhabahu yako, ili ukaanze vita. Hapo ndiyo utaweza kuruhusu madhabahu yapigane yenyewe na Mungu ataingilia kati, nawe utakuwa mshindi. Mungu awabariki sana wakati tunapoendelea kusikia neno hili. Majina yangu ni Apostle Nicodemus. Tuendelee wapendwa kujifunza neno hili, na wakati unajifunza weka katika mazoezi ya matendo. Mungu huyu ambaye ninamhubiri, nimemuona akifanya maneno makubwa kupitia mbinu hizi ambazo amenifunulia, na anaendelea kunifanya mshindi, anaendelea kunipigania na kunifanya niendelee kuishi maisha ya utakatifu. Mungu akubariki mpendwa na kuinue katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana.